Unakuta tunasema kwamba nia yetu ni kupeleka maendeleo kwa wananchi, lakini unakuta serikali inatumia 80% ya fedha, 20% ndio inaenda kwa maendeleo ya wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kweli tuna nia ya kupelekea wananchi hawa maendeleo tunaowaahidi kila siku, tuondoe kwenye OC 40% ibaki 20%. Alafu 80 ndio iende kwenye maendeleo ya wananchi, kwa sababu mwenyekiti, tunasema we have to balance 60 to 40, lakini uhalisia miaka yote haitekelezeki, iko pale, imekuwa ni story as usual. Najua ni ngumu sana, lakini tukiamua tutaweza. Mheshimiwa Mwenyekiti, tubane matumizi ya magari ya halmashauri, matumizi ya mafuta tubane, ile ufuatiliaji wa mara kwa mara tubane, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu unakuta barabara hakuna vijijini, lakini serikali ina magari ya serikali ambayo imekuwa Land Cruisers, wanatuma mafuta mengi kwenda kule vijijini. Sasa wao hawaoni uchungu wa kutengeneza ile barabara, kwa sababu wakija wanakuja na Land Cruisers ambazo zisikii shida ile barabara, lakini huu sasa ni wananchi wa chini wenye vivitizi na vimagari vidogo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, if serikali yetu kweli na serikali kuu ya Mheshimiwa Magufuli, kama kweli tuna nia kuwasaidia wananchi wanyonge walioko kule chini, tupunguze expenses za matumizi yetu, sio tu kwa own source, hata haya yanayokuja kutoka kwa Magufuli, hizi ruzuku zinazokuja, basi tujitahidi kuminimize cost ili tuweze kuwafikia wananchi kama vile ambavyo tumekuwa tukiimba miaka yote kwamba tunataka kuwafikia wananchi.